Yesu ina maana alipoacha enzi yake na ufalme akatoa namna ya utumwa, ndio kwa ajili ya manabii walioko Dar es Salaam hawa. Hizi staili za kucheka na kujitambia katika fahari ya utajiri na kuwaibia watu fedha kwa kuwauzia maji na chumvi na sabuni na kujibebesha kwamba hebu leo tuna kambi ya mitume na manabii, tuna sherehe ya mitume na manabii. Kweli Yesu alikufa kwa ajili ya haya? Kweli Yesu alikufa ili mfanye sherehe ya miaka 40 ya manabii na mitume? Kweli Yesu alikufa ili mjigambe Dar es Salaam, ili mjigambe Mwanza, hata muutupe nje wokovu, mjigambe Arusha. Maaskofu wanapiga vifua, wanapiga kifua, wanajitambia. Una washirika wangapi? Wewe una washirika wangapi? Anamwambia mimi nao 100. Wewe umefeli. Mimi sasa hivi nakimbia 2000. Naona wanatambiana. Kweli ndio Yesu alikufa ili watu waenene hayo. Aliacha enzi mbinguni pakawa kimya nusu saa, hawakuona mtu wa kumtuma kwa ajili ya wokovu. Ili wewe useme una washirika wangapi? Au uje kwenye huduma ya uamsho ambayo Tengwa anaiongoza na Alfa useme msinibabaishe. Kweli ndio alipigwa mkuki kwa ajili useme hayo. Ni kweli ndio alipigwa mkuki ili uombe risiti baada ya kuhudumia zile bili. Kweli ndio alipigwa mkuki kwamba mimi sina kitu cha kutoa, sina, wakati umejenga nyumba peke yako mwenyewe. Ndio Yesu aliyesema hivi mnavyomuona mwana akiondoka, mwana wa Mungu akiondoka, jinsi yoyo atarudi. Mnavyomuona Yesu anaondoka, malaika wawili wakashuka. Hivi hivi mnavyomuona akienda ndivyo atakavyorudi. Ndio kweli unajibu unasema sina cha kutoa. Sina cha kuchangia kwa ajili ya kujenga redio na kununua vifaa vyake. Kweli hayatakuwa ya bure haya maneno. Ina maana msalaba ndio umekuwa wa bure hivi. Kweli Yesu akatamka maneno 7 pale msalabani, akamwambia Mariamu, mama, mwangalie mwanao, mwana mwangalie mama yako. Akasema naona kiu, wakamnyosha siki na sifongo. Akasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu ya kuwa na giza, likawa giza masaa matatu. Ni ili wewe useme sina cha kutoa. Ni kweli. Ni ili ujilimbikizie mali kwenye nyumba yako, sio kwa ajili ya Kristo. Kweli kweli maneno haya yamekuwa ya bure kiasi hiki, yamekuwa ya bure kiasi hiki, yamekuwa ya bure kiasi hicho. Kweli msalaba umekuwa wa bure, msalaba umekuwa wa bure kiasi hiki. Ule kingi wewe, Mungu mpe kidogo. Msalaba umebadilika kwa namna hii. Ni kweli ndio wokovu. Oh. Kweli msalaba ndio umetuamuru tujenge Sayuni, watu wakafanye makazi yao, waseme tumetoka nyumbani tumekuja kukaa hapa kutengeneza maisha, badala ya kwamba wakae pale wamuombe Mungu, waomboleze, waende ulimwenguni kote kwa mashahidi.
Yes.
Bwana uliyewaita watakatifu wako ukawaweka kuwa mitume. Si kwamba mukisha kuyafunzu maisha mafunzo muende kuwa mitume.
Yes, Lord.
Ninyi mnataka mweke ushirika mlima Sayuni. Tulipowaambia nendeni Lindi, nendeni Mbinga, mkakimbia kwenda kwa nyumbani kwenu. Kweli msalaba ndio umewatuma hivi? Kweli kweli ni kweli, huo ndio msalaba. Je, msalaba umebadilika namna hii? Hivi msalaba ni kuvaa kola na kula sadaka na kusema wale mliotoa fungu la kumi njooni mbele, wale ambao mjatoa mmelaaniwa?
Lopos.
Huo ndio msalaba kweli? Msalaba umekuwa wa bure namna hii? Msalaba umekuwa wa bure hivi hivi? Sasa tunaposema wokovu ni mgumu, tunamaanisha ile njia imesonga, imesonga mno, nao waionao ni wachache, ni wachache, na mlango umebanana mno, mlango ni mwembamba, tundu la sindano ni kubwa.
Bamba sana. Chache sana. Chache sana.
Ule mlango, tundu la sindano ni kubwa, nakwambia ule mlango. Ndio sasa angalia maneno yake anayokuambia: usamehe,
Yes.
usiwe na adui, akupigee shavu la kulia mgeuzie la kushoto, kunyang'anya jo mwachie na kanzu.
Zina ya kushoto. Zina kanzu.
Angalia gharama hiyo. Atakaye kukopa kwako usimtegee kisogo.
Usimpe kisogo.
Ambaye hakusalimii amekuwekea kinyongo, msalimie.
Msalimie.
Angalia hiyo gharama. Wokovu unafikiri kitu chepesi?
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.